Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu baada ya kufufuka aliwatokea wanafunzi wake, na alipokuwa anakaribia kupaa mbinguni aliwakusanya wanafunzi wake wote, akawa amewaambia kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu kama ilivyotabiriwa. Wanafunzi wake akawaambia kwamba mtapokea Roho Mtakatifu na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu, mtaihubiri Injili. Na ndivyo ilivyokuwa. Baadaye wakamwona Yesu akipaa mbinguni. Malaika wawili walitokea wakawaambia kwamba nyie wana wa Galilaya, mnamuona jinsi Yesu anavyoondoka hapo, ndivyo atarudi hivyo hivyo. Kama jinsi mnavyomuona akipaa kwenda mbinguni, atarudi kwa jinsi hiyo hiyo. Baada ya hapo wanafunzi walirudi wakaendelea kusubiri Yerusalemu wakikaa sehemu moja. Na ndivyo ilivyokuwa katika ile sura ya pili, walipokea Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, wakawa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Wakawa wakiongea makabila mbalimbali, watu waliokuwepo pale wa makabila tofauti tofauti wakawa wakiwaelewa, wakiona watu wakiongea makabila yao, wakati wale waliokuwa wakiongea hayo sio makabila yao. Petro akawahubiria kwa nguvu. Petro yule aliyemkana Yesu. Lakini sasa baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu akawa na nguvu ya kuhubiri. Akawaambia kwamba msishangae hawa hawajalewa, bali ni ile ahadi iliyotabiriwa na nabii Yoeli kwamba watampokea Roho Mtakatifu. Kwa kanisa ndio lilipoanzia hapo baada ya mitume kuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Siku hiyo watu wengi walimwamini Yesu, kanisa likawa limeanza. Walifanya mambo yote kwa shirika. Mitume walifanya kazi kwa nguvu sana, waliponya wagonjwa akiwemo yule kiwete aliyekuwa anakaa katika mlango wa hekalu. Walifanya mambo mengi sana. Stefano katika ile sura ya 7 aliwahubiria akiwaambia kutokea kwa Ibrahimu mpaka pale walipokuwepo wamefika baada ya Yesu kuwa ameuawa. Akawahubiria akawaambia, nyie hamuamini Torati, Vitabu mnavyo lakini hamuamini yote haya yaliandikwa. Wakakasirika, wakampiga mawe Stefano akauawa. Na Yakobo naye tuliona pia naye aliuawa. Kuna mtu aitwa Sauli alitokewa na Bwana Yesu akabadilishwa akawa Paulo. Alifanya kazi nyingi sana. Alifanya kazi kubwa sana ya kufungua makanisa mengi sana Paulo, baada ya kwamba yeye alikuwa akiliuzi kanisa, lakini sasa baada ya kutokewa na Bwana Yesu akafanya kazi ya Injili.